Leo tuna darasa letu na somo la leo linasema imani ya kweli usiichanganye na haya mambo manne kama hautaki kupotea. Imani hii ya kweli usichanganye na haya manne kama hautaki kupotea. Ukisoma Waebrania 11:1, maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani ikiwa na matendo ndio inaweza kuzaa matunda, lakini ile isiyo na matendo ni kama imekufa nafsini mwake. Yakobo sura ya 2 mstari kuanzia ule wa 26. Sasa nataka twende moja kwa moja tuangalie hayo mambo makuu manne ambayo hutakiwi kuyafanya kama unataka imani yako katika Mungu wa kweli, katika Roho Mtakatifu iweze kuzaa matunda. Cha kwanza, imani yako usichanganye na ushirikina. Wapo manabii wengi wa uongo, lakini pia wapo wengi wanaofanya udanganyifu kupitia ushirikina. Ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Mungu kinahitaji sisi wanadamu tusiwe tayari kufanya vitu ambavyo havitoweza kutupeleka katika misingi. Soma ule Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, utaweza kugundua pamoja na ibada za sanamu, ushirikina, uchawi ni mambo ambayo yamezuiwa. Lakini pia angalia kwenye vitabu vile vya Agano la Kale, imezungumza vizuri sana juu ya mambo ambayo hayatakiwi kufanywa na yakifanywa kama usihiri, uchawi, uongo, ubashiri na mambo kama hayo yanapelekea mwanadamu kupotea. Cha pili ni uongo. Maandiko yanasemaje? Yohana wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza anakuambia usiamini kila roho bali zijaribu roho. Lakini Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 21 mpaka 23 na ule kuanzia mstari ule wa 15 pia inazungumza juu ya manabii wa uongo. Kwa ni vizuri kutofanya mambo kama hayo na kuchanganya uongo au kuwa manabii wa uongo au kuwa walimu wa uongo au kuwa watu wa uongo, maana hayo yote yatatupeleka pabaya. Lakini cha tatu ni hofu. Hofu ni mwiba kwenye maisha ya mwanadamu, na hofu ikichangamana na imani yako unaanza kuteteleka, maana katika hofu hakuna upendo, bali hofu inapoteza upendo. Lakini pia upendo unaweza kufanya uondoe hofu kwenye maisha yako. Soma Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 na ule mstari wa 18. Tunazungumzia upendo, lakini tunazungumzia hofu, jinsi inavyoweza kukutenga na upendo, lakini pia katika upendo tunaweza kujitenga na hofu. Lakini cha nne na mwisho ni maongozi ya Roho Mtakatifu. Kukosa maongozi ya Roho Mtakatifu limekuwa ni janga kubwa la watu wengi, hususan wa kiroho. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kukosa maongozi ya Roho Mtakatifu ni kukosa kusimamia misingi ya neno, lakini pia kulifanya neno liwe hai kwenye maisha yako. Kumbuka, safari ya maisha ya mwanadamu yanahitaji nguvu ya kiroho, na nguvu ya kiroho haipatikani tu kwa stori za mitaani, haipatikani tu kwa sababu unafundishwa tu mambo ya kidunia, bali ni pale unapochanganya imani yako. Imani yako ina maana ni uhakika wako, na unauchanganya na sauti ya Mungu ndani yako ambayo inakuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya mambo yazingatie, na haya mambo usiyaruhusu kwenye imani yako katika Mungu mmoja, katika Mungu wa kweli, katika Roho Mtakatifu, kama unahitaji kuwa ni mtu mwenye matunda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.